Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Kuitika mwito wa Shekhe Khamis Lodi, CD wetu wa Shadhili News, ametuomba tuseme neno kuhusiana na janga la corona na kutoswaliwa Jumaa ya kwanza katika mwezi wa Shaabani. Alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu asemaye wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum, huenda mkachukia kitu lakini ndani kwao kuna khairi. Kwa hakika Waislamu katika huzuni shadid na alam kwa kukosa kuswaliwa Jumua na jamaa, na haswa Jumua kwa kuwa ni shaira ya Waislamu. Jumua ni ramz ya mkutano wa Waislamu, kutembeleana, kupata kalima kwa yaliyojiri katika wiki mzima. Jumua ni siku ambayo ni Eid al-Muslimin. Jumua ni siku ambayo kwamba pekee Allah Subhanahu wa Ta'ala katika masiku yote hakuna siku ambayo ameiita kwa sura kwenye Qur'ani isipokuwa suratul Jumua. Idha nudiya li salati min yawmil jumu'ati fas'au ila dhikrillah. Ya kusikitisha sasa hivi badili fas'au ila dhikrillah tuambiwa farqu fi buyutikum wasallu fi rihalikum. Hii sauti kama hii yahuzunisha kwa sababu Waislamu hawajaizoea. Na hapa ndipo mu'min afaa kujiangalia yeye na Mwenyezi Mungu, kuna kitu gani kimetokea, Waislamu wamefanya jambo gani? Dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas, nasalullah alafiya wasalama. Mwenyezi Mungu akateremsha ugonjwa huu virus ili kidogo turudi kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tena turudi vipi? Turudi individually, kila mmoja peke yake. Qu anfusakum ahlikum nara, kila mmoja aingie majumbani, kisha yeye na mke wake na watoto wake kama na mamake na alio wake, basi peke yao wafanye ile khalwa, wafanye i'tizal, warudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Badala ya imamu kutuambia sawu sufufakum, imekuwa tashattatu watafarraqu. Badala ya kutuambia kufuata suna ya Mtume tasafahu, imekuwa la tatasafahu, hakuna kupeana mikono kwa sababu kuna madhara ndani yake. Badala ya tazawaru imekuwa i'tizal, i'tazilu. Badala ya taanaku imekuwa tabaadu. Nasalullah alafia wassalama. Mwenyezi Mungu atuondolee kurba kama hii haraka iwezekanavyo, amin ya rabbal alamin. Yule mwenye kufanya muwadhaba katika suala kama hili la khairi, katika kuswali jamaa, jumaa, da'wa, irshad, darasa, kusafisha, kuadhini, ikawa sasa hivi hakuna mambo kama hayo, daraja yake au thawabu zake zaendelea. Mtume atuambia inna bil madinati la rijalan ma sirtum masiran wala qata'tum wadiyan illa kanu ma'akum habasahum almardh au al'udhr. Hii hadithi ni kaida inayoendelea daiman abada katika khairi yoyote ambayo kama mtu alikuwa akiifanya ikasimama kwa dharura, basi ile thawabu zake huwa zaendelea. Na hapa nakumbuka kisa cha Sayyidina Ustadh Muhammad al-Bidh rahimahullah, tolewa na Ustadh Ismail Dido ambaye kwamba pia ni marhum rahimahumullah. Asema tulikuwa katika safari, gari likaharibika, tukatafuta pahali pa kuswali Jumaa, ikawa ni sehemu mbali kidogo, lakini tukaenda. Tulipofika imamu asema asalamu alaikum wa rahmatullah, asalamu alaikum, yani ishamalizika swala. Basi asema Ustadh Ismail Dido, Ustadh Muhammad akamwambia, mwanangu, hii ni Jumaa ya pili katika umri wangu kukosa. Sasa tujiulize, mimi na wewe ni majumaa mangapi tumeyakosa kabla ya kukoseshwa sisi? Basi iwe ni idha na ibra kwetu sisi tu. Lenye kusikitisha hapa, kuna baadhi ya ndugu zetu waona kutoswali Jumaa ni kosa, mpaka iwe mtu awe na ugonjwa wa uhakika. Lakini sisi twasema ikiwa kuna madhani ya kuwa kuna wagonjwa katika mji, basi ni afadhali watu wasiswali Jumaa. Na hii ndio inaitwa tawakkul ya hakiki, kwa sababu unatafuta zile asbab ambazo kwamba zitakuepusha na maradhi uzitukue. Ikiwa mkusanyiko itasababisha maradhi, basi msifanye mkusanyiko hata kama ndani kuna kheri. Kwa sababu gani? Darul mafasidi aula min jalbi almarashidi. Na maslahatul amma ni muqaddamun ala maslahati alkhassa, maslahi ya watu wote ni muqaddam kuliko maslahi. Wewe kama umejiamini, kama wewe una immune system nzuri sijui nini, ama hujali, fikiria wenzako, taathiri ya wenzako. Ikawa wewe utaumiza watu na wewe ukawa you don't care, ni makosa. Maslahati al-amma muqaddamun ala maslahati al-khassa. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam yeye ndio wa kwanza akatufundisha namna kuchukua asbabu. Mwangalie Mtume sallam alipokuwa katika suala la hijra, amefanya hijra wakati gani? Usiku. Kwa nini kufanya mchana? Kwa nini ikawa yeye atachukua, ataweka kipando tayari?
Kwa nini Mwenyezi Mungu hakumtukua tu min Makka ila al-Madina kama alivyomfanya min al-Masjid al-Harami ila al-Masjid al-Aqsa? Hapa mkuoneshwa al-akhdhu bil asbabi hatmun lazimu, kutukua sababu ni wajibu. Na ndio maana wanazuoni tuambia kutukua sababu, tukua sababu kana kwamba hizo sababu ndio kila kitu. Yani wewe osha mikono yako, kaa kando na ugonjwa, usikae kae na watu, usiguse kila sehemu, sehemu kama kuna shakashaka za ugonjwa jiepushe. Kama kwamba hizo sababu kama hukufanya wewe ugonjwa utapata. Kisha tawakkal ala Allah kana kwamba hayo magonjwa hamna, wewe utawakkal ala Allah kana kwamba hakuna chochote, kwa sababu ile yakini yako kwa Mwenyezi Mungu kuwa kitakachoandikwa kipo, lakini baada ya kuchukua sababu. Sasa ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika safari yake utaona kuna tawakkul hakiki tutakuja kuizungumza kwa mbele. Kwanza alichukua sababu, akaweka kipando, akamwambia Saidina Bakari, haya tutaondoka. Wakasafiri, wakapita njia za kujificha ficha mpaka wakaingia katika pangoni. Kwa nini wajificha? Mtume akimbia kifo au akimbia qadar? Naam, yafiru min qadari llah ila qadari llah, hukimbia qadari kwenda kwenye qadari ile aliyoandikwa na Mungu subhanahu wa ta'ala. Lakini tuangalie malhadh ambapo kama Sayyidina Abu Bakar alipokuwa wale maadui wamefika, Sayyidina Abubakar akaanza kubabaika, kumbabaika Mtume akisema, ya Rasulullah, law nadhara ahaduhum tahta qadamaihi la raana, lau mmoja katika wao wakaangalia katika maguu tu, katika nyayo zao, basi watatuona. Mtume hapa akaja katika level ya tawakkul ala Allah alhaqiqi na yaqin, akamwambia ya Abubakar, ma dhannuka bithnaini Allahu thalithuhuma. Na hii ndio tawakkul yenyewe. Amechukua sababu kana kwamba ndio kila kitu. Kisha ikawa watu wamefika sasa, maadui wameshafika. Mwenyezi Sayyidina Rasul sallallahu alayhi wasallam akamwambia Sayyidina Abubakar, unadhana ipi kwa watu wawili ambao kwamba watatu wao ni Mungu? Maanake inna Allaha ma'ana la tahzan inna Allaha ma'ana. Na hii ndio tawakkul haqiqi. Ashachukua sababu kisha qaid wa tawakkal. Kwa hiyo kule kujiepusha na maradhi kama haya na watu kutokuswali misikitini ni miongoni mwa asbabu ambazo kwamba twalazimishwa kuzitukua, kwa sababu alislamu dinu yusrin, na dini ni dini ambayo kwamba hupigiwa mfano watu wakawa watatukua mifano kama hiyo. Wala hatungojei serikali kutuambia musiswali misikitini, watu hufaa wao wenyewe watukue nini tahadhari. Kama hapa London, kabla ya kutolewa hizi lockdown na kutolewa amri watu kama majumbani, misikiti ilichukua uamuzi kama huo kabla, baada ya kukutana maimamu. Naam. Kwa hiyo suala la kutoswali msikitini kwa hali ya ugonjwa kama huu yafaa watu waswali msikitini, bali kad yasilu ila alwujubi. Ikiwa mtu ana ugonjwa ni haramu hasa kwenda kuswali msikitini. Mtume sallam alikakataza watu ambao kwamba wamekula saumu au vitunguu, tena akasema fala yaqrabanna, akatumia lafdhi wasikurubie msikiti wetu huu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya saumu tu, kwa sababu ya harufu mbovu. Hakusema wasiswali msikitini, wasikurubie hasa. Vipi ikiwa mtu amechukua virus ya kuua? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, man qatala nafsan bighairi nafsin au fasadin fil ardi fakaannama qatala an-nasa jami'a wa man ahyaha fakaannama ahya an-nasa jami'a. Mwenyezi Mungu atuambie mwenye kuwa nafsi bila ya kuwa hulipiza kisasi, yani biduni nafsi, ni kama ameua watu wote. Angalia madhara ya mtu ambaye kwamba atachukua virus hii aingie msikitini, kisha iwe ni sababu yeye kumuua imamu muumini, akamuua muadhin, akawapatia magonjwa kama haya, hata kama si waue, lakini tu akawakatisha katika hali mbovu, hali ya kutishia. Nasalullah alafia salama. Naam, corona ni test, ukiipata Mwenyezi Mungu amekupenda, kwa sababu idha habba Allahu abdan ibtalahu. Lakini mtu hujiepusha na balaa kama hizi, si kwa kuwa ni kitu ni test basi wewe itafute, la. Wala nabluwannakum bishay'in min alkhawfi walju'i wa naqsi min alamwali wal anfusi wa thamarati. Zote hizi ni vitu tunavyoonjwa sisi, lakini hatuvikimbilii, twaviepuka. Vikikupata wewe wasema ni khair, kwa sababu ajaban li amri almu'min inna amrahu kullahu khair. Jambo la mu'min lote ni khair. Ikipata khair hushukuru, na ikipata jambo ambalo kama si la khair husubiri, na ikawa kwake yeye zote mbili hupata thawabu. Basi tusingojee kupata nini irshadati kutoka kwa viongozi wetu, na bali wakituambia lazima tuwafuate, kwa sababu ulil amri minkum. Lakini uzuri wa Islamu tujiongoze kwa irshadati Nabi sallallahu alaihi wasallam, ambazo kwamba Mtume atuambia satakunu fitanan Satakunu fitnun, yatakuja masiku kutakuwa na fitna nyingi sana. Moja katika fitna hizo wanazotuambia ni hii corona. Kwa sababu gani? Angalia alaka ya corona na hii hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tuambia alqaidu fiha khairun min alqaim, aliyekaa bora kuliko yule aliyosimama. Walqaim khair fiha min almashi, na aliyesimama bora kuliko anayetembea. Ina maana kila ukiwa wewe umetulia ni bora zaidi kuliko yule aliokuwa anataharak. Kisha atuambia waman yushrifu laha tastashrifuhu, yule ambaye kwamba atakwenda kujitolea kuyatafuta haya mambo, basi hizi fitna ndizo zitamwanzia yeye. Kana kwamba kukwambia ikiwa wewe hutotulia nyumbani ukaenda kutafuta nde, ukaenda ukatanganyika na watu, ukaenda ukaingia masokoni, ukashika shika vitu, basi zitakufuata wewe. Mtume hapa asema kwa wazi, waman yushrifu laha, yule ambaye kwamba atakuwa huwa hujitolea kukuzitafuta hivi vitu, basi vitamwanza yeye. Waman wajada malja'an au ma'adhan falyaud bih. Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia yoyote atakayepata sehemu ya kujitegemeza au kujisitiri au kujificha, basi aingie. Kwa ina maana hiyo stay at home. Kwa hiyo irshadati hizi Mtume amezungumza mwaka 1400 kabla. Na hapa napenda kuwakumbusha kuwa hii pia ni kheri, kuwa majumbani wewe na ahli yako na watoto wako ni fursa dhahabia la tatakarar. Hebu imagine wewe masiku yaliyopita, miaka iliyopita, kuna wakati gani wewe umepata nafasi kukaa na mke wako na watoto wako? Sasa hivi utakaa na watoto wako, mtasoma nyumbani, mtafanya ibada pamoja, mtafanya jamaa pamoja, mtasoma dua pamoja, mtafanya mengi sana. Watoto wako ambao kwamba ulikuwa hukupata nafasi ya kuangalia, utafanya tarbia kwa mikono yako na macho yako, utaona ile mulahadhati ambazo kwamba wewe huoni kila siku kwa watoto wako. Na hapa ndo kuna hiyo hadithi ya Mtume yafanya kazi sana hapa, kukaa katika nyumba yako. Qu anfusakum wa ahlikum nara wa andhir ashirataka alaqrabina waj'alu buyutakum qibla, jalie nyumba yenu ndio qibla, ndio musalla, ndio sehemu ya dua. Namalizia kwa kusema kama alivyosema wale wadudu walipo kuona jeshi la Suleiman, akiwaambia ayuha namlu udkhulu masakinakum, ya ayuha namlu udkhulu masakinakum la yahtimannakum Suleiman wa junuduhu. Sasa virus ni jundu min junudillah wama ya'lamu junuda rabbika illa hu. Basi udkhulu masakinakum la yahtimannakum corona wa junuduhu. Allahumma inna na'udhu bika min albaras wal jununi wal judami wa min sayyi al-asqami, amin rabbil alamin. Mtumishi wenu kutoka Markaz Albir wa Taqwa.